Nimesema msiangalie vitu kwenye lugha nyepesi. Sasa hivi mnapohama kama halmashauri, mnahamia kwenye majengo yaliyopo, wala mwendi kujenga nyie. Kuhusiana na mjadala wa kujenga, huo rudini kwenye vikao vyenu. Sijui mnanipata mpaka hapo? Huo rudini nyie kwenye vikao vyenu, mtajua nyie mtajenga wapi, kwenye bajeti ipi. Kwa sasa hivi ni kwamba wataalamu wetu na mkurugenzi wanapaswa kuhama kuitikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Waziri Jafo sasa hivi anasubiri majibu, kwa sababu ni halmashauri mbili tu ambazo bado hazijahama mpaka sasa, ikiwemo hii hapa. Halmashauri ya Mfindo wamekwisha hamia Nyololo, na wamehamia barabarani kabisa pale Nyololo kama mnapofahamu. Walipendekeza kule mbali kunaitwa Igole, wamehamia pale Nyololo kwanza kwa muda, kwa sababu wanakwenda kwanza pale. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo mkianza kusema sijui huu kanda Garijembe, what's Garijembe? Jengeni shule nyingi kama mnaweza. Na mimi jengeni bajeti ijayo, pelekeni mnakokujua nyinyi, pelekeni Kukwa, pelekeni wapi? Si maendeleo yenu. Umeelewa Mheshimiwa Diwani? Kwa hiyo wewe pendekeza kwamba maendeleo yaende wapi. Isio yani kwamba sio maendeleo yaende wapi. Ofisi za sasa hivi watu wahamie wapi? Vinginevyo ndio maana nimesema jibu lazima niwe nalo, kwa sababu baba hawezi kukosa jawabu. Utakapokuta watu wamebishana, solution nini? Mimi nikumwambia mkurugenzi leo hii gari hili hapa, hamia pale. Shughuli zikaendelee. Alafu madiwani chini ya mwenyekiti, rudini ndani mseme mnajenga wapi ofisi. Basi. Ndio maana unakuta mkuu wa mkoa yuko hapa. Kwamba jamani, siku zinahesabika za Mheshimiwa Rais, ina maana mmegoma? Mnataka tuwe wa mwisho kuhama? Kwa hiyo nyinyi ambao mlipita JKT, hivi amiri jeshi mkuu akishasema, huwa tunaanza kusema, tunaanza kuhoji. Huwa tunaanza kuhoji. Ni ndio afande. Haraka sana. Yaani hata hapa ni kwamba tunajadiliana tu kwa busara. Lakini hebu niambie, tukijadiliana leo, kesho tukajadiliana, kesho kutwa, alafu mwisho Mheshimiwa Jafo akasema mkuu wa mkoa utoshi, napendekeza vinginevyo kwa Mheshimiwa Rais. Nitakataa? Jamani, eti nitakataa? Mkurugenzi utoshi, napendekeza vinginevyo kwa Mheshimiwa Rais. Haitawezekana. Na ndio maana tumesema kwamba mnapopendekeza kwamba wenzetu hawa waende wapi, kesho utakuwa sio diwani unayetoka kata fulani unakwenda kumtafuta mkurugenzi, utaanza kulia na una posho, unaombaomba tu hela natu hatupo, nikamkute mkurugenzi ambaye yuko mbali. Hayo yote mwe mnayaangalia kwamba leo upo, kesho haupo, kizazi chako kipo.